Na natamani ufahamu kitu kimoja, kwamba shetani hata ukimuhurumia yeye hakuhurumii. Bwana asifiwe. Yaani ukiwa na huruma kwa shetani, yeye hakuonei huruma. Kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tunajiona kama tumechoka au kama miili yetu haitoi ushirikiano sana kwenye ibada, ila ukumbuke shetani huwa hajuagi kuwa mwili wako hautoi ushirikiano kwenye maombi. Alimadamu haujaomba atakubana tu mahali. Yaani yeye hajui mwili ulitoa ushirikiano au kutoa, atakubana mahali. Bwana asifiwe. Najaribu hapa kuongea ni kwamba kuna wakati unaweza ukadhani kufanya ibada kwa ulegevu kwa namna moja au nyingine ni kama ni kitu ambacho shetani atakuwa anashughulika na wale walioko moto moto tu, wale sisi tulio nyuma nyuma sisi, si anatujua hatuna madhara. Wakati mwingine pia adui huwa anakuja na mapambano yanayoendana na level uliotakiwa kuwa, sio ulioko. Yaani anakuwa anajua kwa ufahamu, kwa mambo unayojua haya angetakiwa kufikishe pale, anakuja na silaha zinazoendana na ile level. Sasa wapendwa, mimi niwaambie, tuendelee na hizi ibada, tutakutana na vita za aina nyingi na mapambano ya aina nyingi, lakini tuendelee na hizi ibada. Maana na sababu ya kukusanyika kwetu kama hivi, kazi yake ni kuhamasishana katika mema. Bwana asifiwe. Ni kuhamasishana kwamba kwa nini tunaomba tena na tena, kwa nini nafanya ibada tena na tena. Na ukumbuke mara kadhaa tumesema hatuombi maombi kwa kuwa kinakuwa ni kitu kinachotuonyesha support. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua maombi nayo muda mwingine ukielewa vizuri unaweza kujikuta unaomba masaa mengi sana kwa siku. Kwa sababu maombi sio tu wingu limeshuka kiwango gani. Maombi sio umesikia vizuri kiwango gani sasa ulivyokuwa unaomba.
No.
Maombi sio swala la